Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili wa mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka, ambapo mchezaji huyo kwa sasa anahusishwa kurejea katika nchi ya Tanzania ikiwa tu ni mara baada ya kusajiliwa na klabu ya soka ya RS Berkane ya nchini Morocco. Lakini mchezaji huyu kule katika nchi ya Morocco, basi mchezaji huyu Clatous Chota Chama ameshindwa kuendana na mazingira ya kule, bila kusahau kwa upande mwingine Chama ameshindwa kuendana na vyakula ambavyo vinapatikana katika nchi ya Morocco. Sasa taarifa rasmi ni kwamba mchezaji huyu wakala wake ameweza kuonekana katika nchi ya Tanzania na kuonekana katika baadhi ya maeneo, ambapo taarifa rasmi zinasema kwamba mchezaji Clatous Chota Chama anataka kurudi ndani ya kikosi cha Simba, lakini wakala wake anataka mchezaji huyo ajiunge na klabu ya soka ya Yanga kutokana na mpunga ambao Yanga wameweza kuweka ili kuweza kuipata sahihi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama. Turudi kwa mmoja wa wachambuzi wa soka wakubwa barani Afrika, hapa tukienda kumwongelea mchambuzi anaofahamika kwa jina la Mick JR, ambapo Mick JR ameweza kuzungumzia swala la mchezaji Chama kurejea katika nchi ya Tanzania. Mick JR anasema hivi: Chama anataka kurudi Simba na Simba tayari wameshaanza kuongea na mchezaji Chama kupitia wakala wake. Kwa hiyo wakala wake amekuja akaisikiliza ofa ya Simba, kisha anataka yeye Chama aje kucheza Yanga kwa sababu Yanga wamemahidi pesa nzuri. Lakini ifahamike kupitia kwa mwenyekiti wa Simba aliyepokea simu kutoka kwa Chama wiki mbili zilizopita, Abasi Try Again. Lakini kwa upande mwingine Chama anataka kurudi Simba tu kwa sababu ya jinsi alivyopokelewa vizuri katika mzunguko ule ambao alikuwa akitumikia Simba katika miaka mitatu. Lakini Yanga wako tayari kulipa karibia bilioni 1 ili wapate saini ya mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Ni taarifa kutoka kwa mchambuzi wa soka kutokea Ghana Miki Junior, ambapo ameweza kuripoti kwamba mchezaji huko yu mbioni kuja kutumikia tena moja ya timu kubwa katika nchi ya Tanzania. Sasa turudi kwa kile ambacho amekisema mchezaji Chama yeye mwenyewe, kisha tutakuja kukujuza ni nini ambacho ameweza kukisema Mohamed Dewji kuhusiana na Chama kurejea katika nchi ya Tanzania. Chama kwa upande wake, ifahamike, taarifa rasmi ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa dili lake la kujiunga katika moja ya klabu kubwa limekamilika, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu kwa sasa anafuatilia moja ya shule kubwa ambapo mwanae atakuja kusoma katika nchi ya Tanzania. Kwa hiyo Chama amesema yu tayari kurejea katika nchi ya Tanzania, lakini mapenzi yake makubwa yapo katika klabu ya soka ya Simba kwa sababu ni miongoni mwa klabu bora ambayo imeweza kumpa mafanikio makubwa. Kwa hiyo Chama, ifahamike, wakala wake ameweza kuonekana mitaa ya Kariakoo ikionyesha kwamba ujio wa Chama katika nchi ya Tanzania umenukia, kwa maana kwamba Chama ametua Tanzania mpaka sasa, kwa sababu ukiangalia klabu ya soka ya RS Berkane mpaka tunavyoongea imecheza michezo mitatu, lakini mchezaji Chama hajaonekana katika squad wala hata kukaa sabu hakuonekana. Hii ni baada ya kuomba likizo fupi ya kushughulikia ratiba zake za kurejea katika nchi ya Tanzania katika dirisha dogo la usajili. Lakini Chama mwenyewe amesema anaipenda klabu ya soka ya Simba, lakini kupitia kwa wakala wake anachokidai ni kwamba Yanga wamempa mpunga mkubwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Chama kwa sasa yu kitendawili kutua Kariakoo ama kwenda kutua sehemu yote ile ambayo anaona itakuwa bora, lakini Chama mapenzi yake yapo kwa Simba na anaamini kwamba miongoni mwa klabu bora ambazo amewahi kuzichezea katika bara hili la Afrika ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Chama kurejea nchini Tanzania ni swala la muda tu, inavyosemekana deal done katika klabu ya soka ya Simba Sports Club. Bwana, hebu dondosha maoni yako. Je, Chama kwenda kujiunga Yanga ama kutua Msimbazi, ni wapi ambapo atakuwa amepatia zaidi? Dondosha maoni katika section ya comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.